Tribalism is so bad because hata leo mkichagua Maraga, mseme sisi tutachagua Maraga, former CJ, akichaguliwa leo na apishwe Kasarani, kesho anafaa kuchagua baraza la mawaziri, hawezi, kwa sababu wale mawaziri lazima wapitishwe na bunge, na vyama ambavyo viko nchini Kenya ambavyo viko na wabunge ni vyama vya ukabila. Sasa yule Ruto ambaye mtakuwa mmemshinda kwa uchaguzi atakuwa na wabunge 130 na Gachagua atakuwa na wabunge karibu 80. Hao watu wote ambao hamtataka kupigia kura ndo watakuwa na wabunge. Kwa nini? Kwa sababu ya ukabila na vyama vya kikabila. Sasa yule mtu hawezi kupitisha baraza la mawaziri, lazima aende tena ashauriane na wale ambao aliwashinda ambao ni wakabila na ambao ni wafisadi, kuwaomba tafadhali, naomba muongeleshe wabunge wenu wanipitishie mawaziri. Na wale watakataa watasema, mimi kama Ruto, kama unataka nikusaidie kupitisha baraza la mawaziri, niwekee Farouk Kibet ndiye waziri wa masuala ya ndani na usalama, niwekee Farouk Kibet Ministry Interior, ama niwekee Oscar Sudi CS Treasury. Hakuna kitu yule mtu atafanya kwa sababu hana wabunge. Kwa hivyo inamaanisha hii shida kama mnaamua kuibadilisha, lazima muirarue kutoka juu mpaka chini, na hii inamaanisha muue ukabila, muue vyama vya kikabila. Lakini mimi nikiangalia hii Kenya mzima, sioni kama Wakenya wako tayari kuacha ukabila ama kuacha ufisadi, sababu wananchi wa Mbeere North walikuwa wanajua kwamba mgombea wao ni mfisadi, lakini walimpigia tu. Huwezi ukasema aliiba kura zote, hapana, kuna zile alipigiwa, na wale walimpigia walijua kwamba ana kashfa ya ufisadi. Waiguru alikuwa anajulikana kwamba ameiba pesa ya NYS, mkamchagua gavana si mara moja, lakini mara mbili. Fernandes Barasa alikuwa anajulikana kwamba ako na kesi ya ufisadi kutoka Ketraco, mkamchagua kama gavana wa Kakamega. Sasa nyinyi wa Kenya ndio mumewezesha hiyo ufisadi, na mkiulizwa swali mahali inauma, mnakuwa wakali sana. Kwa mfano, ukiuliza Mkenya saa hii ambayo yuko pale Keroka ama pale Kisii Town, ni vipi Mheshimiwa Fred Matiang'i ataregesha pesa ambazo ziliibwa zaidi ya trilioni 6 chini ya uongozi wa Uhuru Kenyatta, hawezi kukujibu kwa sababu hiyo swali sasa inachoma ndani ya maini. Hiyo hawataki, wanataka tu useme Ruto ni mwizi washangilie, lakini hawataki kuface the real problem. Hawezi akaregesha zile fedha kwa sababu yeye alikuwa waziri, tena alikuwa waziri mkuu. Ukiuliza mwananchi ambaye ako Nyeri saa hii pale Kiawara Market, Kieni constituency, ni vipi Gachagua ataregesha pesa ambayo iliibwa kutoka kwa Sagana River Restoration Project ambayo ilikuwa ni ya 1.2 billion na 400 million ikawekwa kwa akaunti yake? Yule mwananchi atakupiga, anaweza akakuchomea hata gari ama akakuchomea nyumba. Kwa nini? Anafurahia useme Ruto ni mwizi, lakini si ati useme yule anayemshabikia anaweza kuwa ni mfisadi. Kwa hivyo we've become very dishonest. Ruto ni mfisadi kweli, lakini ama wenye wako upinzani hawana tofauti. Kwa hivyo mkishtumu vijana na kusema kwamba vijana hawatokei kupiga kura, niambie, kijana atatokea kupiga kura kuchoose between mwizi na mwizi mwingine, ama kati ya mtu ambaye amekaa siasa miaka 40 hajawahi kubadilisha kitu na mwingine ambaye amekaa miaka 5 hajawahi kubadilisha kitu? Until we create credible, different options of leaders of integrity, changing our country will be very difficult.